Cha adui. Shetani sikia, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kuponda leo. Yes, wanapigwa. Malaika pita, malaika pita, malaika pita. Yes, we nani? Nasema we nani? Atatatatata. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Nachoma leo, nachoma leo, siachi kitu, nachoma leo. Ukatili huu no, nakataa, nakataa. Roho wa Mungu pita, Roho wa Mungu pita, mfungue Bwana. Yes, anaachiwa, anaachiwa, atatatatata, anaachiwa, anaachiwa. Omokopoko seketi. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Atatatatata. Moto pita, moto pita. Nachoma leo, nachoma leo, nachoma leo. Waka moto, waka moto, waka moto. Nachoma leo, nachoma leo. Atatatatata. Atatatatata. Rape kituto. Achia hiyo mikono, achia hiyo mikono, achia hiyo mikono. Chuma ulete, unapigwa leo, unapigwa leo. Mokoto na wafilisi nasema, nasema na wafilisi. Eh? Nyinyi nani? We nani? Atatatatata. Eh? Leo umekamatwa pabaya. We nani? Yesu ni wa kwako wewe. We nani? We nani? Moto pite, moto pite. Eh?
Ili aendelee kuwa na madeni.
Ulimkopesha?
Ninataka ateseke kwenye madeni. Maana kumpiga siwezi, kwa hiyo nikatamani akae na madeni yampige. Apigwe na madeni. Kila anakokaa apigwe na madeni.
Ulifanyaje?
Nilimfunga.
Ulimfungaje?
Niliongea na mamangu. Kwa sababu hiyo hela ilikuwa ya mume wangu, lakini nikaona kama hatanipa. Kwa hiyo nikaamua kuongea na mamangu. Mamangu akamfunga. Kuna kitu tulifanya ili ateseke na hiyo roho ya madeni, ateseke na madeni. Yani tulisema kwamba huyu tunampiga tu kwa madeni.
Mnampigaje mtu kwa madeni?
Tunampiga kwa madeni.
Mnafungaje?
Adaiwe, adaiwe, yani sisi adaiwe tu, adaiwe, yani adaiwe, adaiwe tu ndio tunachotaka. Tunataka adaiwe tu, adaiwe. Yani vingine hata sio kwamba anashindwa kulipa, lakini adaiwe tu, tunataka adaiwe ili tumpige kwa staili hiyo.
Mlifanyaje hicho kitu? Mlifanyaje?
Akae hapo.
Mlifanyaje hiyo kitu?
Niliongea na mamangu. Mamangu akaenda kwa mzee. Kuna mzee ambaye huwa tunamtumiaga mimi na mamangu. Maana nilichukia sana ile hela ya mume wangu kwamba kwa nini hawaileti na tuliwapa alafu hawataki kuileta. Kwa hiyo nikaongea na mamangu, mamangu akasema tumkomeshe. Kwa hiyo tukamkomesha, tukamkomesha.
Na hivyo vifaranga ni nini sasa?
Hivyo vifaranga sitaki afaidi chochote, yani chochote sitaki afaidi chochote. Sitaki afaidi chochote.
Hata kuku akifuga.
Yani hata kifaranga asifaidi. Muulize huyo kuku ameua vifaranga wengi wengi, sio huyo hao wawili. Hao nimewaua jana na ninaendelea kuwaua mpaka waishe. Mpaka waishe, hawatakaa hapo. Asifaidi chochote. Yani mimi sitaki afaidi chochote. Akitaka aje aniombe msamaha, lakini hata faidi chochote.
Haya. Leo namfungua. Na hilo agano la madeni.
Unamfungua, unamfungua.
Na agano la madeni.
Haja amfuate mamangu ndo amfungue. Wewe huwezi kumfungua.
Ni
Amfuate mamangu.
Nika moko poko.
Mamangu mahali anakokwenda ni mahali ambako panaeleweka. Amefanya kitu ambacho kinaeleweka.
Namfuata mimi.
Hey, mamangu anakaa na mganga.
Okay, namfuata mama yako mimi.
Mamangu haimuhusu, mimi ndio niliyempa kazi.
1, 2,
Nilimpa kazi, nilimpa kazi, nilimpa mimi kazi ili nimkomeshe huyu dada, nimkomeshe, nimkomeshe, nimkomeshe.
Napiga farasi na mpanda farasi. Ndio nataka nikakague hiyo kazi. Nasema naenda kukagua hiyo kazi. Mama njoo hapa.
Oh.
Uliyeifanya hiyo kazi kuja.
Hebu achana na mimi, achana na mimi, achana na mimi.
Ulifanya kazi gani? Nasema ulifanya kazi gani?
Si anajitia na kiburi, anajitia na kiburi, afu ati mlokole mlokole. Nimemkomesha sasa na ulokole wake.
Ulifanyaje hiyo kazi?
Likuwa nataka nimpime na huo ulokole wake, na huo ulokole wake.
Na umeonaje sasa?
He, tumemkomesha. Kwani si tumemkomesha? Si anapigwa na hayo madeni, hayo madeni si anampiga.
Uliyatengenezaje hiyo kitu?
Nimemsimamia mlangoni, nimemsimamia mlangoni. Yaani hakitaka aje apige magoti kwetu,
Nasema ni mmoja tu wa kupigiwa magoti.
aje apige magoti.
Leo nakupiga.
Kazi niliyofanya ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa.
Moto unapita kwenye hiyo kazi. Moto pita kwenye hiyo kazi.
Nimefanya kazi kubwa, nimefanya kazi kubwa. Achana na huyu, achana na huyu, achana na huyu, achana na huyu.
Kazi inateketea.
Hawezi kumgusa yule mtoto wangu kwa sababu mtoto wangu mimi yule ndiye, mimi ndiye ninayefanya kazi pamoja na yeye.
Kazi inateketea. Kazi inateketea. Kazi inateketea. Kazi inateketea.
Asimguse, asimguse. Kwa nini mtoto wangu aumie kwa ajili yake?
Leo nawachanganya wote.
Kwa nini mtoto wangu aumie kwa ajili yake?
Nawachanganya wote.
Hata kama hela ilikuwa sio ya kwake, kwa nini aumie? Kwa nini aumie? Kwa nini aumie?
Mama na mtoto wachawi wanapigwa, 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 wanapigwa na kupiga mama.
Achana na huyu dada, ninataka nimkomeshe, ninataka nimkomeshe, ninataka nimkomeshe.
Tunaenda mpaka kwa huyo mganga.
Yaani shida yangu sina shida, nataka nimkomeshe tu, nataka nimkomeshe, nataka nimkomeshe, nataka nimkomeshe huyu dada, nimkomeshe, nimkomeshe, nimkomeshe.
Leo wewe ndio unakomesha. Leo wewe ndio unakomesha. Nakukomesha. Nakukomesha.
Kwanza nilimchukia kwa sababu ni mlokole, tulitaka tumtumie mtoto wake mdogo, akajifanya kwamba eti yeye ni mlokole, akaja akamtoa yule mtoto pale kwa mtoto wangu, akamtoa akampeleka alikompeleka.
Nakukomesha.
Tulikasirika, tukawa tunatafuta tunampatia wapi, tukaja tukamtafuta kwenye hiyo hela.
Leo
Sasa tumemkomesha, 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 tumemkomesha.
napiga leo. Napiga leo. Mpaka mganga aliyefanya hizo shughuli wote na wakusanya. Mganga, mama na mtoto wakusanya sasa. 1, 2, 3, lipuka! Moto pite, moto pite, moto pite. Na wachakaza wote.
Acha, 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 acha!
Navunja huo mkataba wa watu kudai.
Sina shida na wewe, achana na huyu dada, achana na huyu dada, achana na huyu dada, muache, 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 muache.
Mimi nina shida na wewe. Mimi nina shida na wewe. Haya, nakupiga, napiga, napiga hiyo roho ya madeni. Hiyo roho ya madeni. 1, 2, 3, go.
Ye, ye.
Katika jina.
Ris, rimandarabosi.
Nenda. Navunja hiyo ndoa. Navunja hiyo ndoa. Navunja hiyo ndoa. Yes, nguvu za Mungu zipite. Rapli.
Makubwa huyu atafanya mambo makubwa.
Atafanya. Kwa hiyo hamtaki afunguliwe.
Hapana.
Mmemfungaje sasa? Mmesababisha nini maishani mwake?
Huyu tumemfanya afuate sheria zetu. Kile tunachomletea kwenye mawazo yake ndo anakifanya.
Sheria zenu zikoje?
Cha kwanza, asifikirie Mungu kabisa, yaani asimwaze.
Yeah.
Asimwaze Mungu, asimfikirie Mungu.
Kingine?
Kingine tumemfunga, tumemfunga macho, tunamletea ndoto, tunampoteza.
Ndoto gani?
Tunamletea ndoto, tunamrudisha shuleni. Tunakuwa tunamrudisha shuleni, tunamwonyesha mambo yetu sisi. Yani
Na ile ndoto aliyoota amewekwa kwenye pikipiki, amevaa shela.
ile ndoto ili aone alivyoota vile, ajui maana yake, akafurahi, akajua labda ni ya Mungu, lakini sio, ni sisi.
Kwamba nini? Sasa alipofurahi nyinyi mkapata faida gani?
Kwa sababu Sisi ndo tulileta ile tukampelekea mtu. Na wale watu waliokuwa nawaona pale ilikuwa ni sisi ndio tulikuwa tunamkaribisha.
Kwenye ufalme wenu. Yeye akashangilia akafikiria
Akadhania nini labda ni nzuri. Hapana, yeye alifurahi.
Sasa hayo ni maagano. Navunja.
Sikiliza, sikiliza. Usivunje, usivunje, Usivunje.
Kwa nini? Kwa nini?
Hapana.
Yeah. Si ni maagano. Ameolewa na watu wasiojulikana, wasio na damu na nyama.
Sasa unamtaka nini? Unamtaka
Mungu anamtaka atumike kwenye ufalme wake. Kamata huo mkono, hiyo pete mliomvalisha, hilo shela mlilomvika asionekane. Navua, navua, navua hilo shela, navua hilo shela la kipepo. Sema, sema.
Yaani huyu,
Hilo shela lina maana gani?
Hilo shela nilomvalisha, hilo shela ni vazi
Kwamba
asije akatoka kwetu, kama vile bibi harusi anavyoolewa, anavyovaa ile shela. Tulimvalisha ili ajione, yani tulitumia shela ili aone ni kitu kizuri.
Lakini kumbe ndio mnamiliki. Leo napiga hiyo agano.
Ona, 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 ona.
Sema moto unapita.
Huyu una mambo mengine wewe, una mambo mengine. Yani huyu sasa hivi anaamka anakataa, kama leo anakataa miungu, anakataa kwa nini?
Kwenye sema na siku yako.
Hivi kwa nini wewe? Yaani unamwamsha huyu anaamka saa 8 za usiku. Hivi wewe, hivi
Amtaki akatae miungu.
Kwa nini? Kwa nini?
Alipokataa miungu nini kimetokea?
Hapana. Yaani wewe unatuharibu. Unatuharibu. Unatuharibia wewe. Wewe kwa nini?
Sema.
Kwa nini wewe?
Na siku yako kataa miungu. Nakataa. Omokopoko. Yes, na mvua hilo shela mlilomvalisha nalivua, na hiyo pete naivua, na mtenga na mtoa kwenye himaya yenu. 1 2 3 go. Yes. Amen. Yes.
Mnashikaga aje?
Tunachukua tu watoto wa kiume. Afu tunamwachia wa kike.
Mnamwachia watoto wa kike? Maana yake ni nini hiyo kutokuwa na watoto wa kiume?
Si anatamani. Anatamani.
Hawezi pata.
Hapati.
Ana watoto wangapi wa kike?
Wanne.
Wanne. Na anataka wa kiume.
Na sisi hatumpi.
Anakuja na
Yaani hata sasa hivi hapa anawaza Mungu ampe watoto wa kiume.
Mnabadilishaje sasa?
Mlibadilishaje?
Mnabadilishaje? Nyinyi kwani ndio mnatoa watoto?
Alafu wewe ndo nilikuwa nakutafuta wewe. Wewe ndo uliomfanya kwanza anaamka usiku wewe.
Nimekuja.
Wewe Asajile wewe unatuharibia kazi wewe.
Nimekuja.
Asajile.
Nimekuja.
Wewe.
Nimekuja.
Leo umemwamsha, leo nimechukia Asajile wewe. Wewe nikasema ngoja nije nikuone kwanza uso wako wewe Asajile wewe.
Si mimi hapa.
Wewe. Wewe.
Ulikuwa unanisikia tu radio.
Yaani wewe. Yaani wewe.
Mokoposa. Wewe. Twende mokoposata.
Wewe Asajile wewe.
Moto pite.
Wewe Asajile wewe.
Moto pite.
Yaani wewe umempa roho ya kusema aje hapa wewe.
Moto pite.
Wewe Asajile wewe.
Moto pite.
Yaani sijui nikufanyaje. Yaani nitakuvunja vunja tu wewe.
Moto Zimo.
Wewe. Wewe Asajile wewe.
Ondoro moko.
Wewe.
Tene mekisa.
Sopo kufanyaje wewe?
Nika mosoto.
Wewe. Wewe. Wewe.
Anapigwa.
Wewe.
Anapigwa.
Unajua ukimfungua hata watoto wa kiume atapata.
Yes.
Na sisi hatutaki apate watoto.
Yes.
Yes.
Unajua hatutaki. Yaani wewe sijui nikufenyeje.
Nikapokosaka.
Sijui nikufanyeje maana sasa kazi zetu unaharibu hili.
Achia. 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 Nasema achia. Achia. Huo mtambo uliokaa kwenye kizazi unaobadilisha watoto wa kiume kuwa wa kike, navunja, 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 navunja.
Yaani hivi unavunja wewe.
Yes, yes, anapigwa,
Sijui nikupe kichwa wewe.
anapiga, anapigwa, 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 anapigwa.
Wewe Asajile wewe. Wewe unaharibu kazi za watu eti wewe. Yaani hii ngumi ningekupa kwanza mmoja hii. Wewe Asajile.
Ropoposata.
Wewe Asajile, hivi wewe nani kakuleta hapa wewe?
Nokoposata.
Wewe.
Niso mokotata. Yes, anapigwa, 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 anapigwa.
Yaani nikupe ngumi. Nikupe ngumi wewe. Wewe Asajile. Wewe. Wewe. Hatuondoki sasa. Hatuondoki sasa. Hatuondoki.
Nachoma, nachoma sasa, nachoma sasa.
Hatuondoki. Hatuondoki. Hatuondoki.
Kamata kizazi chako,
Hata tukimshindwa na kuambia tunaenda kwa mume wake sasa hivi.
na mimi naenda huko.
Hey, tunaenda.
Kwani shinga?
Unaenda.
Naenda sasa, naenda sasa.
Unaenda.
Huyo tayari ameshakamatwa na mume wake.
Tunaenda kwa mume wake. Tunaenda kwa mume wake. Tunaenda na watoto wake basi sasa tukwambie.
Yes, malaika wamesambaa kila kona.
Tunaenda kwa watoto wake. Tunaenda na kuambia wewe Asajile tunaenda.
Malaika yuko pale. Yes, na anakutandika sasa.
Yaani wewe unaharibu kazi za watu wewe.
Nomokoposata.
Wewe.
Semetetete.
Unaharibu kazi za watu.
Otetetetetete.
Sisi tutakula wapi?
Atetetetetetete.
Tutakula wapi?
Polisi mokopokosakateniko.
Polisi. Polisi.
Kuna chakula kule na wafunga katika jina la Yesu.
Kule shambani kwake hujui. Mwaka huu nakwambia tumekula mahindi yake.
Repepekesekepete nomokopokota ni mwisho, haitarudia tena.
Tumekula mahindi yake kule shambani. Tumekula basi. Tumekula.
Marejesho, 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 marejesho.
Tumekula. Maana hata ile hela aliyopata tulikuwa tunataka tuichezechezee. Tuichezechezee.
Atatatatata, atatatatata,
Eti anajifanya anampelekea mchungaji wake gunia la mahindi.
nomosakapo.
Yaani huyu.
Atatatatata,
Yaani huyu. Yaani huyu.
Nachoma, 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 nachoma. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. 1, 2, 3, go! Vipi? Makapotenesi. Unasema si ameambiwa na Mungu?
Amekuja kutafuta nini huyu? Kwa nini? Na sisi tumemzuia toka asubuhi akija anarudi hapa.
Mungu kaongea naye.
Ni kweli ameongea naye, lakini kwa nini amefika hapa na tulitaka asifike?
Sasa hamtaki atii sauti ya Mungu?
Pana, si tutashindwa.
Nyinyi kina nani?
Tuko wengi sana.
Mko wengi?
Tuko wengi sana. Tuko wengi sana.
Kama wangapi hivi?
Tuko wengi.
Kama wangapi? Ili niwape saizi yenu.
Tuko kama watu 20.
20? Mnajua malaika mmoja anaua watu wangapi? 185,000. Malaika mmoja anaua.
Mtoto mwenyewe tumemuunganisha na roho ya masturbation, anafanya masturbation, tumemtenga na mama yake. Jumapili alitaka kumuua mama yake. Hata leo alimwambia atamuua.
Atamuua.
Atamuua mama yake. Sisi tunataka amuue Rose mama yake.
Atamuua. Amue.
Amuue ndio tutaweza kuwaoa wale watoto.
Okay. Kwa ndio umesababisha vyote.
Ili amuue mama yake.
Sasa leo si mnaondoka.
Nataka amuue, atimize agano letu.
Agano lenu mnataka alafu
Auwe mama yake. Kisha maliza ndo tunaweza kuwaua wote.
wote. Nyinyi kina nani sasa?
Kama tuko wengi.
Okay.
Shangazi yupo, shangazi yake. Yuko Bagamoyo.
Wengine?
Yuko Bagamoyo.
Bagamoyo. Ndio anakoishi.
Na bibi yake yupo. Bibi yake yupo.
Mwingine?
Yuko baba.
Mjukuu. Baba.
Yuko Nyoka. Yuko Nyoka.
Nyoka.
Naishi Mianzini. Baba Heriki.
Bariki.
Tuko wengi sana.
Mimi nawatoa kwa mpigo.
Tumedhibiti ile nafsi. Lazima uwe, lazima muwe mamake.
We malaika.
Tunataka muwe mamake.
We malaika.
Jumapili alishindwa kwa nini?
Malaika unayeua watu 185,000.
Usimwachie malaika tatu.
Kuna hivi vijitu vimekaa Malaika na kuruhusu, nenda, nenda, nenda.
Usimwachie. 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 Usimwachie.
Yes, Brian ainuke pale alipo. Tabia zote za kijinga ziache. Yes, malaika pita, malaika pita. Watu 20 mnasumbua kijiji. Malaika pita, chakaza hao, teketeza.
Pale ndani kwake hapana.
Eh?
Tumefanya madhabahu pale kwao.
Inavunjwa hiyo madhabahu, inavunjwa leo.
Pale. Pale anapokaa.
Eh?
Pale wanapoishi.
Kwenye sehemu gani sasa?
Madhabahu ile nyumba.
Eh?
Tumemuunganisha nyumba yenye madhabahu.
Yako sehemu gani madhabahu?
Madhabahu iko ndani ya yenye nyumba chini ya ardhi.
Yes. Moto upite sasa. Naivunja hiyo madhabahu kuanzia leo. Madhabahu bomoka katika jina la Yesu. Namfungua huyo mtoto hapo hapo alipo kitandani, akili yake inamrudia, anaanza kufanya matendo ya kibinadamu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Namfungua, namfungua katika jina la Yesu. 1 2 3 go, katika jina la Yesu. Nenda, pokea neema yako. Mlitaka kumuua. Sasa mmesababisha nini kwao? Uchumi wao umeufanya.
Uchumi unayumba.
Eh?
Uchumi wao tumeushika.
Mmeushikaje uchumi wao? Ndio nimekuja kwa lengo hilo. Nasema achia nyota, achia uchumi wao.
Ana bahati anatoa fungu la 10. Ana bahati. Yani, ana bahati.
Leo lilo fungu la 10 linakomboa kila kitu.
Yani ana bahati, anatoa fungu la 10. Eti na mume wake siku hizi anasema peleka fungu la 10, peleka hii hela sio ya kwangu.
Yes. Yes, kwa sababu ya hilo tu. Kwa sababu ya hilo
Yani hilo fungu la 10 Bwana
Inasema utajiri wao uje, uchumi wao uje, urejee, urejee uchumi wao, urejee uchumi wao.
limekomboa ule uchumi wao.
Yes. Kwa damu ya Yesu Kristo ni zamani katika jina la Yesu. Familia ikastawi katika we nani? We nani? We nani? Eh? Hujui? Hujijui we nani? Eh? Mlimchanja chale za nini kifuani? Eh? Eh? Eh. Kifuani na mgongoni. Lengo lilikuwa nini? Eh? Eh? Lengo lilikuwa nini? Eh? Lengo lilikuwa nini? Eh? Leo nataka kujua. Moto pite. Nachoma. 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 Teketea. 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 Moto pite. Ondoka leo. Eh? Mnafanya nini ndani yake? Hiyo sherehe inatoka wapi?
Niache.
Nikuache nini?
Niache.
Sema.
Niache.
Umenaswa tayari. Mambo yako yako wazi. Umefunuliwa. Kilichofunuliwa ni cha kwetu. Sema.
Acha hicho kidole.
Eh?
Acha.
Si harusi.
Kiache.
Hiyo harusi ni ya nani?
Tutaiairisha.
Mtaiairisha. Aha. Na huyo Kase. Kase ni nani?
Aiwahusu.
Eh? Mnaiairisha kwa sababu Kase hayupo. Moto pite. Moto pite. Moto pite. Moto pite. Nasema ije kwa wakati na ifungwe katika jina la Yesu. Navunja hilo agano linalotaka kuahirisha harusi yake. Nguvu ya Mungu ipite. Nguvu ya Mungu ipite. Nguvu ya Mungu ipite. Kusudi la Mungu likasimame kwa wakati likafanyike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Be free. Nani anamzuia mume wake kutoa fungu la 10? Eh? Nani? Nani? Akiwa hana hela anasema nitatoa. Akipata hela anasema sina hela. Nani huyo?
Mizimu.
Mizimu.
Hey, kamata mizimu. Nani anamzuia kuomba saa 9? Nani Jirani.
Jirani yake?
Haya sasa, mmenaswa. Mmenaswa. 1, 2, 3. Mizimu out. Jirani out. Kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Namna hiyo ndivyo tunavyotoka na hiyo amenaswa. Ndivyo tunaonyeshwa kwamba tunaingia katika kipindi cha Kaa Uweponi, mahali ambapo siri za ulimwengu wa roho zinafunuliwa. Naam, tuko na ndugu zangu hapa. Apostle, unasemaje?
Namshukuru Mungu asubuhi ya leo kwa sababu ya kutupatia tena neema ya kuwa kwenye hichi kipindi. Tulikuweko jana na leo tupo, hata kesho tutakuwepo.
Na kesho.
Na kesho kutwa. Hata kama tutakuwa hapa tutakuwepo. Maana Mungu anasema yeye ni yule jana, leo na hata milele.
Bwana, umeamua kutumia maandiko. Nitaka kwanza kushangilia. Unajua kuliwaka moto leo Morning Glory. Apostle hakutulia mbele, ilibidi aanze kuwatembelea watu kubandika mikono. Ndugu yangu. Oh, watu wanamhitaji Mungu kwa kweli.
Amen.
Nimeona watu wanamhitaji Mungu. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Na kama umesikia amenaswa moja, tulifanya collab. Wanasema collab. Ameanza kuhoji hapo mimi nikadakia. Kumbe walikuwa wanaangalia huyu nani huyu. Tukawanasa hapo. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa huduma ambayo iko ndani yako. Ndugu yangu nani?
Yes, Frank Swai, namshukuru Mungu tena kupata kibali siku njema ya leo kuwa katika kipindi cha Umenaswa Kaa Uweponi. Tunazidi kumuona Mungu. Yeah, nguvu inaongezeka.
Jafari Juma Paulo.
Tunawaambia wasikilizaji wetu wakae uweponi, wasikilize Amenaswa. Mimi ni Jafari Juma aka Paulo.
Yeah. Wasikilize jinsi ambavyo adui ananaswa katika ulimwengu wa roho. Mambo ni mazuri kweli kweli. Usibaki kuteseka katika maisha hayo unayopitia. Mungu yuko kazini. Baba, katika jina lako Yesu Kristo tunasema asante kwa matendo makuu unayofanya kwetu. Tunarudisha sifa na shukrani kwa jinsi ulivyo. Mungu, sio sisi, ni wewe unafanya, ila umeamua kutumia miili yetu, kutumia sauti zetu, kututumia sisi Bwana. Lakini tunajua kinachotoa pepo ni kidole cha Roho Mtakatifu. Ni wewe Mungu unayeweza kuyafanya yote haya. Utukufu na heshima ni za kwako. Amen.
Amen, amen.
Sawa, tumeona huyo anaua mpaka vifaranga kwa hasira.
Kwa hasira.
Yaani huko kwingine sikuwezi, lakini sasa tutakoma. Huyu mama alikuja anasema nimeota eti nafunga mlango nimebana kifaranga. Yuko na kweli anafuga kuku vyake, kishangaa vifaranga vinakufa. Lakini kumbe ni jambo katika ulimwengu wa roho.
Amen, amen.
Naweza ukasema mambo mengi sana. Sasa hivi yani mambo mengi yanatupata sio kwamba ni bahati mbaya au ni accidental. Kumbe ni programmed.
Ni nyaya zimeunganishwa.
Kuna watu wamekaa kikao wakaunganisha nyaya, umeme ukatokea au shoti ikatokea.
Yaani ni mchakato.
Unaona? Hii ndio inataka kutufundisha kwamba usipuuze Mungu anapokupa signal. Unaona? Anasema huyu ni mlokole. Wamempa pia roho ya madeni. Unaona? Anasema yani alipoona akasema yani ile hasira tu kumchukia, akampa mama yake kazi. Mama yake mzazi nafikiri ni mshirikina. Akasema huyu atanitambua. Unajua tulipokuwa tunazungumzia somo la uchawi ni kwamba watu anatamani kumfanyia kitu, yani huwa inaanza na dhambi. Kuna hasira ndani yako au roho ya wivu tu. Kwa nini? Na ndio maana inaingia mpaka makanisani.
Kwa nini mtu amtumie Frank vizuri namna hiyo? Kwa nini huyu inapoingia roho ya wivu, kinachofuata ni uchawi. Kilichomfanya Kaini amuue, sijui alikuwa mdogo wake, sijui amuue ndugu yake, ni ile tu.
Abeli ndugu yake.
Kwa nini Mungu amemkubali?
Wivu.
Mungu anasema ukitenda mema sina wewe utakubalika. Kwa hiyo roho za kichawi, ndio maana nikasema zipo kila mahali. Kwenye ulimwengu wa roho, unapomchukia mwenzako automatically umechukua kisu unamchoma, unayapa uhalali mapepo kumtesa mtu. Ndio maana ndoa tunaweza tukakuta tunauana sisi kwa sisi kwa sababu tu umechukia alichokufanyia mke wako, umechukia alichokufanyia mume wako. Mara nyingi wengi hata maombi wanayoyaomba wanamrahisishia kazi shetani. Kwa sababu gani? Yanaombwa huku chuki imetawala ndani. Na chuki, tumchukie shetani, sio binadamu mwenzako. Ndio maana nasisitiza mara nyingi watu, omba rehema hata kama umeudhiwa kiasi gani. Leo alikuja kijana mmoja, mke wake akafanya kituko cha ajabu sana. Amemtoroka, anataka kutoa mimba. Kijana anasema yani ni mke wake kabisa, lakini kwa sababu eti mtoto amekuja haraka, mwanamke anasema anaenda kutoa. Sasa amekuja, ametoroka nyumba, amekuja na uchungu, anasema yani nikimfikiria tu alichonifanyia mke wangu, yani nasikia tu Nikasema ndugu, anza kuomba rehema kwa ajili ya huyo mke wako, sio yeye. Ndio akaanza kufunguka, anasema kweli nakumbuka kulikuwa na sikukuu ya jamaa zangu hapo nyuma, walileta nyama, mambo ya kupokea nyama tu. Walipokea nyama, yeye rohoni akamwambia mke wangu, msile hii nyama. Na mama si ajabu hajapata nyama muda mrefu. Ndugu akuta imepigwa ile nyama. Mama anaanza kufanya vituko huko ndani. Nikamwambia sasa ndio ile nyama. Wewe sasa anza kumtapisha nyama. Unaona? Watu wengi unaweza ukafikiri ni mtu mbaya, lakini kumbe kuna roho imemvaa. Kwa hiyo hiki ndicho maana ya hizi amenaswa kuzirusha, ili tusichukiane, tusionane wabaya. Ziko roho zinafanya kazi katika ulimwengu wa roho, ni programmed, zimetengenezwa. Ndio maana unakuta vinakuja blink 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 blink. Huyu anasema madeni mwandama kupita kawaida. Kumbe kuna siku nilikuwa nakemea, wakasema kule kuzimu kuna kiwanda cha madeni. Sasa jina picha yako ikipelekwa kule, ndugu yangu, yani utalipa madeni, fanya ufanyavyo, ukikopa inaisha. Tulimsikia yule wa milioni 8, yote inaisha. Kwa sababu gani? Picha yako imewekwa kwenye kile kiwanda, unaona, cha madeni.
Cha madeni.
Kwa hiyo vinatungwa vitu, unakuta hili jambo la muhimu sana, ngoja ni ghafla kitoto kimeumwa, hela zote zimeisha. Kumbe uko kwenye kiwanda cha madeni.
Amina, amina.
Tukomboe nafsi zetu.
Sawa sawa.
Mungu anapoleta picha mbalimbali kwenye maisha yetu ni ili tufanye kitu.
Lakini mtumishi, katika hili kwa wasikilizaji inawasaidia nini au inawapa ujumbe gani?
Ujumbe inayompa ni kwamba kuna nguvu nje ya akili tulizo nazo, uwezo tulionao wa ugali, ziko nguvu zinaweza zikakuendesha mpaka ukachanganyikiwa.
Kabisa.
Na ndio maana leo somo nililoliandaa ni umuhimu wa kujaa nguvu za Roho Mtakatifu ili kushinda nguvu za kichawi.
Amina.
Maana kuna watu wameokoka lakini hawajajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nimefurahi sana somo la Apostle leo, alifundisha umuhimu wa kujaa nguvu za Roho Mtakatifu, na watu wamejazwa kupita kawaida.
Amina.
Wengi wakisikia tu tete, vitu gani hivyo? Yaani yeye hayuko interested na kitu hicho, lakini ndivyo vinavyotutesa. Kwa nini Mkristo wewe kila siku mara hiki kimeenda vizuri kimeharibika, kimeenda vizuri kimeharibika? Ziko nguvu. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, sio kiiziizi, na wenye nguvu wanauteka.
Wanauteka.
Na ukasema kitu kimoja, ukasema ukiokoka ni vita. Unaona?
Umesajiliwa kwenye jeshi la vita la mbinguni.
Yaani ile nimeokoka ni umeenda Yani umesajiliwa tayari vitani.
Yeah.
Kwa hiyo ukisikia paa useme he, nani ana nani? Ujue bomu limelipuka huko. Na wewe tafuta.
Hiyo maana yake unasema kwamba ukiokoka ni sawa na mtu ambaye amejiunga na jeshi.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo tayari wewe ujiandae kwa mapambano all the time.
Kwa hiyo kanisa ni jeshi.
Amen, amen.
Unaona? Na nilipokuwa nafundisha kitabu cha Ufunuo tulisoma Yesu atakapokuwa anarudi kwa ajili ya ile vita Armageddon atakuwa na jeshi. Tukaona lile jeshi ni jeshi lipi? Ni wale watu walionyakuliwa.
Yeah.
Unaona? Alafu wakirudi na Bwana wa majeshi kushuka hapa duniani.
Hallelujah.
Amen, amen.
Kwa hiyo kama hutafaulu vita hivi vya hapa duniani, unakwambia utaachwa. Watakaonyakuliwa na Yesu ni makomando.
Sawa, mtumishi, nilikuwa naomba labda wasisitizie wasikilizaji wetu kwamba mtu anapoona kitu chochote ambacho sio cha kawaida inapotokea katika maisha yake, katika masuala ya afya, katika uchumi, katika miradi yake, chochote kinachotokea ambacho sio cha kawaida, ajue kwamba kuna nguvu za giza ziko nyuma yake. Yeah. Kwa hiyo achukue hatua.
Kwanza, kitu cha kwanza ambacho kila mtu ajue, tupo kwenye ulimwengu ulioharibika. Sawa. Shetani ameuharibu kabisa. Sasa sisi Yesu alisema kazi yake ni mwana wa Adamu alidhihirishwa kuziharibu kazi za shetani na kutengeneza.
Kazi ya Amin, amin.
Ndio maana Yesu akiwa anamwambia Ishwe, alikuwa hana shida, ni kipofu, ona. Ni hivi, kazi ya Yesu ilikuwa kurekebisha ulimwengu rudi kwenye format yake.
Amen.
Tupo kwenye dunia ambayo imeharibika.
Yes.
Kazi yetu ni kurejesha.
Yeah.
Tumezaliwa mara ya pili ili chochote unachokiona sio haki yako kuwa nacho. Hakuna ugonjwa wa Mungu, hakuna mateso ya Mungu, hakuna yani hali yoyote.
Amin. Amin. Yeah.
Hata kama imekukamata kisasa useme hii si hali yangu.
Yeah.
Mungu wangu anasema hivi.
Yeah.
Soma neno la Mungu kwa maana hicho mpaka utoke.
Hallelujah.
Amin.
Amen.
Lakini utoke kirahisi rahisi. Kuna vurugu ulimwengu, kuna watu wamekung'ang'ania.
Kabisa.
Sasa wanahitaji nguvu zingine uwe nazo ili uchomoke hapo ulipong'ang'aniwa.
Sawa.
Ndizo hizo saa tunaziita nguvu za
Ndio maana
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, kujazwa na hiyo nguvu, maana ni neema ya kiungu ambayo uko nayo.
yeah.
Ukitamka kitu kinakuwa kina nyuma yake kina nguvu. Neno lolote ukilitamka linakuwa lina nguvu.
Amin, amin. Amin.
Ukiamrisha mapepo yana nguvu, una nguvu. Ndio sababu naona Yesu akawaita wale mitume 12, akawapa mamlaka.
Yeah.
Hiyo mamlaka ni nguvu.
Yeah.
Akawaambia nendeni. Walipokwenda, Biblia inasema wakawafungua watu, wakafukuza mapepo.
Akasema hata pepo wanatutii.
Wanatutii maana kuna nguvu, sio wao tena, ni ile nguvu inayofanya kazi ndani yao.
Yeah.
Akasema msifurahi, yani msijipe ujiko kwa sababu mapepo yanatii.
Labda
Yeah.
Issue ni mahusiano yako na Mungu.
Na Mungu.
Na Mungu
Majina yenu yameandikwa mbinguni.
mbinguni.
Yani ule relationship yako na Mungu ikoje?
Relationship.
Hicho ndicho kitu cha kufurahia. Mungu anaweza kalipua pepo akaliondoa, lakini wewe maisha yako na Mungu ni kitu cha muhimu sana.
Labda mtumishi, niulize swali hapo. Kuna issue kwamba walipojazwa nguvu za Roho Mtakatifu wanafunzi, kuna watu baadhi waliwaona kama vile wamechanganyikiwa, wakaanza kusema mbona hawa hatuwaelewi. Sasa na leo pia kuna swali hilo ndani ya jamii kwamba wale waliojazwa nguvu za Roho Mtakatifu wanasema te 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 te. Sasa wengine wameokoka lakini hawajui zile nguvu za Roho Mtakatifu. Hebu lifafanue vizuri kidogo hapo ili watu waweze kuingia kidini waseme, maana dini nyingi zinasema sisi huku kwetu hatufanyagi hivyo.
Sio hiyo.
Yes.
Wengine ile unasema shamba la katani, shamba la katani. Yaani kuna vizihaka zihaka za kudidimiza uwepo wa Roho Mtakatifu.
Yes.
Lakini
wazungu wanasema ku preempt.
yani kubeza beza.
Yeah.
Na wako manabii feki wanapenda sana kubeza vitu vya kiungu. Yaani wanataka wao ndio wategemewe. Mimi nakwambia inapofikaga issue ya Roho Mtakatifu, I say. Na Yesu alikemea sana. Alipokuwa anafanya anaponya, wakaanza kumdhalilisha Roho Mtakatifu. Akasema mimi nitukaneni sana, lakini sio Roho Mtakatifu.
Yes.
Sio Roho Mtakatifu.
Biblia inasema ya kwamba usimkufuru Roho Mtakatifu, maana ukimkufuru Roho Mtakatifu hauwezi kusamehewa Na ndio unaona hata katika Agano la Kale, wakati ambapo Musa aliinsist ya kwamba hawezi kwenda Misri peke yake, alikuwa anaomba ya kwamba alikuwa anaomba ya kwamba Mungu aende pamoja naye.
Yeah. Kabisa. Bila uso. Ya, pale Misri unajua wana wa Israeli walipokuwa jangwani safarini, ukisikia wingu la moto, wingu mchana wingu, yani unajua jangwani siku najua sana, wingu liliwafunika. Usiku nguzo ya moto. Ndivyo walivyokuwa navifuata. Ni Roho Mtakatifu. Kwa nyakati tulizo nazo, Roho Mtakatifu ndani yetu ndio somo la muhimu sana kwenye maisha yako. Yaani kama kuna kitu Mkristo cha kwanza, zamani ndio ilikuwaga hivyo. Yaani unakuta mtu, mtumishi, sijajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, naomba nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini unakuta siku hizi mtu ni mume wangu, ndoa yangu, ni umejazwa Roho Mtakatifu. Kwani ndio hata kusikia sija.
Hawajawahi kusikia.
Hajawahi kusikia.
Wengine ndio wameamua kubadilisha, wanawasha mishumaa baada ya kuona
Matendo ya Mitume 19. Hata kumsikia.
hata kumsikia.
Hatujawahi kumsikia.
Hatujawahi kumsikia.
Akaulizwa sasa basi nyinyi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Maana yake mtu ambaye amebatizwa anatakiwa automatically awe na Roho Mtakatifu.
Awe na Roho Mtakatifu. Yeah, tutaliongelea vizuri.
Mtumishi anayefuatia namba 2 nasema aliamrishwa wafuate sheria zao.
Nikauliza sheria zenu ni zipi?
Yeah.
Asimfikirie Mungu.
Yeah.
Yani asiwaze habari za Mungu.
Yeah.
Angalia wewe unawaza vitu gani? Kama mizimu haijakukamata kichwa. Yani unakuta mtu yani mawazo aliyojaa, hana muda hata kutafakari neno. Kwamba ni vipi hiki kimekaaje hivi, kwa nini Yesu hivi, siku ile Yesu haipo.
Chepeo ya wokovu hiyo haipo.
Haipo. Yani mpaka atokee kanisani ndio tulete uwepo wa Bwana, tulete uwepo. Unatakiwa kila wakati uwe na kitu hicho.
Yeah.
Lazima tumemfunga macho, alafu tumemletea ndoto.
Yeah. Ndoto za kipepo sasa.
Sasa hapa uzuri amejieleza vizuri,
Anasema ni ndoto aliota ya kumrudisha shuleni.
ni ya kipepo.
Ya kipepo.
Kuna mtu ananisikiliza anasema, we, mimi nilifikiri nakumbuka rafiki zangu wa zamani. Nakwambia kuna watu wamekurudisha. Na baada ya ndoto matokeo yake utayaona.
Yeah.
Mfano mtu akiota anazini na jini mahaba, mimi nikwambia hasara inakusubiri mchana. Kama hujakomaa nayo kuna hasara kali inakuja. Unaweza ukapigwa mtaji au nini. Kila ndoto ni mkakati wa shetani kwenye ulimwengu wa roho.
Hata wanasema alipoota hiyo ndoto huyo yeye mwenyewe hakujua maana yake. Hiyo tena ni sehemu nyingine ya kujua kile nilichokiota
Kina maana gani?
Na maana yake ni utafute tafsiri
maana yake ni nini.
Alafu afadhali akujua maana yake.
yake
Mbaya zaidi nyingine akaota akafurahi, kumbe maana yake ni tofauti.
Tofauti.
tofauti. Yeah.
Aliota eti amepandishwa kwenye pikipiki, amevaa shela na mtu amevaa suti.
Kwenye piki.
Kuamka akajua yes, tayari ni binti hajaolewa. Oh, haleluya, asante Bwana Yesu. Unaweza ukashukuru, kumbe unayashukuru majamaa. Unaona, kumbe walimvalisha shela kumfunika,
Ili asije akatoka kwao.
unaona, kumshikilia.
Kama ni kumshikilia vile. Yeah.
Wakamtupia shela ili aone ni kitu kizuri. Kwa hivyo kwa macho yake anaona ni kitu kizuri, lakini kwenye ulimwengu wa roho hii shela ina maana nyingine, ni kifungo.
Kifungo.
Ni sawasawa wengine unakuta anaota mjamzito anajifungua, anaota ananyonyesha, mwaka huu haupiti lazima ninyonyeshe, nimeshaonyeshwa. Nani aliyekuonyesha? Ndio shida. Nani aliyekuonyesha? Ni kweli Roho Mtakatifu anaweza kukuonyesha, lakini nguvu gani imekuonyesha?
Nguvu gani iko nyuma ya hiyo ndoto?
No. Kumbe ni majini unazalia mapepo huko.
Yeah.
Yamekukamata. Unashangaa kila mimba ikija inatoka. Lakini ukionyeshwa kwenye ndoto unanyonyesha. Kwa hiyo hatutashindwa kuzijua hila za shetani. Ndio.
Hapo hapo mtumishi, unaweza, nimewahi kukutana na jambo kama hilo. Unakuta mtu ni binti, hajaiolewa, hajawahi kupata mtoto, lakini katika ulimwengu wa roho ana watoto baharini, ana watoto kabisa.
Yeah.
Lakini pia ukimwangalia katika uangalie namna alivyo physical, Mwili wake unaona kweli huyu ni mama, ni kama ameshawahi kunyonyesha.
Mimi leo sio mbali leo, unaona nime hiyo sijairusha. Nilikuwa nimemkuta mdada ni mnene yuko na mdogo wake, nikasema wewe ni nani na nani? Ni mama na mtoto wake. Amecheka sana yule dada. Sasa huyu ni mdogo wangu. Kilichonifanya niulize Ivana, sura yake ni ya kibinti, lakini ukimcheki ni mama. Unaona, tulipoanza maombi sasa, hapo ndipo nilikutana na vituko. Kumbe ameshaolewa, anamilikiwa. Sasa kwenye ulimwengu wa damu na nyama, hata mwanaume hawezi kukusemesha mara mbili. Yaani wewe unaonekana tayari umeshaolewa, lakini vitu vimefanyika rohoni. Ndio maana jamani, tuingie kwenye ulimwengu wa roho, tupangue hivi vitu
tukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Sasa walichokasirika zaidi, kwa nini unamfundisha kukataa miungu? Unajua maombi yasema na siku yake. Ulikuwepo leo? Ilikuwaje?
Hapana, sijakuwepo.
Hujakuwepo.
Sijakuwepo.
Leo ilikuwa ni Isaya 46. Ilikuwa ni kukataa miungu, nguvu za miungu. Kulikuwa Bel na Nebo. Sasa wanaofuatilia hivi vipindi yani ni malalamiko makali sana katika ulimwengu wa roho. Na kitu ninachokifanya huwa tunalisoma neno, tunaingia kwenye maombi. Tunasoma, yani unaomba kulingana na neno.
Na neno.
Unajua kuna watu wamekaririshwa maombi. Ndio hicho mimi sikitaki. Soma neno, libadilishe kuwa maombi. Na pepo, ulimwengu wa giza, unasikia neno, hausikii maneno. Nimemsikia mmoja pale alianguka pale chini. Amekaa, baba, chukua tu nafsi yangu, huku duniani nateseka kuliko haya mateso Yesu. Ichukue tu nafsi yangu. Nikamwambia yule Frank mdogo, nikamwambia hebu nyamazisha hiyo kitu, asije kaondoka kwenda mbinguni sasa hivi. Maombi gani unayoomba? Kwa hiyo ni lazima uombe sawa sawa na neno. Ongea sawa sawa na neno. Usituletee machungu yako hapa. Mungu haangalii machungu ulionayo. Akamwambia Yeremia, unaona nini? Yeremia akasema, ninaona ufito wa mlozi, sijui na nini. Ufito wa mlozi unajua? Fimbo. Yeremia alitandikwa mpaka andike kitabu cha maombolezo, akasema sasa mimi sioni hivyo ninavyoviona. Naliangalia neno langu. Naliangalia neno nitimize.
Amen.
Yeah. Ndivyo inavyotakiwa katika ulimwengu wa roho. Tuwe makini, maombi yako yajae neno. Una shida ya pesa, huna hata andiko la kusimama nalo. Hujui hata pesa inapatikana wapi kwenye Biblia. Wewe vipi? Kila unaugua, ni mgonjwa, lazima uwe na kifungu cha kusimama nacho. Tena sio tu kwa kukalilishwa. Unapokuwa katika maombi, Mungu analeta rema.
Revelation. Rema word.
Rema word. Lile neno special kwa ajili ya tatizo lako special. Nakwambia komaa nalo hilo. Kile Mungu alicho, hata wito ulioitiwa. Kuna ile wanasema vision statement, mission statement. Ile kitu ni ule ufunuo ambao Mungu, na ukilitamka hilo linakuwa na nguvu. Okay. Huyu mwingine ndio hii sasa ile collab ile. Yule ana ya watoto wa kike.
Kumchukulia watoto.
Sasa mimi nikaitamani. Nilipoona Apostle Peter anahoji, ikabidi niache kiporo mwingine niendee pale sema hii. Maana jana nilikuwa na mama mmoja. Sasa mimi nazaa tu watoto wa kiume mtumishi. Nina watoto wanne wa kiume, natamani wa kike. Nikamwombea. Unaona? Anatamani. Sasa nikasikia huyo wa kike tu.
Alafu wanne.
Alafu wanne. Ikanivutia. Ikabidi niingilie kati ya majadiliano. Hey, ndugu yangu, kumbe nimechokoza nyuki. Nilikuta tena ni wewe tulikuwa tunakutafuta. Tulitaka tuangalie tu uso wako. Saa hiyo anaongea amefumba macho.
Wakasema umemharibu kwamba kwa nini anaamka usiku? Kuna siri gani kwenye usiku hapo?
Labda tuseme hapo. Kwa sababu aliposema ya kwamba umeharibu kazi kwa kumwamsha usiku, kuna vitu zinaitwa roho za usingizi ambazo zinaachiliwa na wachawi na watu ambao wanafanya kazi kwa nguvu za giza kuzuilia watakatifu kuamuka katika zamu. Kumbuka usiku una zamu nne.
Una zamu 4 usiku.
Yeah.
Yeah, zamu nne.
Yeah. Yeah.
Sasa wanajua ukiamka kwenye zile zamu utaweza kukamata zamu. Na ndio unaona ukisoma kwenye Biblia utakuta kuna mtu mmoja ambaye alikaa kwenye birika miaka 38 hajaponywa.
Mm. Mm. Yeah.
Wakati Yesu alipokuja akasema kuna watu kila wakati malaika akija kutibua maji mtu wa kwanza ndiye anaponywa, lakini kila nikijaribu kuingia kuna mtu anaingia kwenye zamu yangu.
Mm. Yeah.
Sasa wachawi huwa wanaingia kwenye zamu za Wakristo kwa njia ya kuwaletea usingizi walale, wasipokee baraka zao, kwa sababu katika kila zamu kuna kile ambacho unatakiwa kukipokea.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Labda zamu ya saa 6 usiku wakati mchana unapoingia, maana mchana unaanza saa 6 usiku, siku inaanza saa 6 usiku na sekunde moja.
Mm. Yeah. Mm.
Yeah.
Sasa wakati kama huu wanakuwa kwenye maagano yao ya kuwazuilia Wakristo. Sasa wanakamata nyota za watu wakati huo.
Mm.
Sasa wewe unalala usingizi mzito, unakuwa kama wewe ni maiti, hauelewi, wakati wao wako macho.
Usingizi mzito. Mm.
Lakini sasa kama ungeweza kuamka katika ile zamu, ukakamata siku yako, ukaanza kudai nyota zako, baraka zako, heri ingekuwa wewe.
Yeah. Mm. Yeah.
Sasa wanaachilia roho za usingizi, unakuta unataka maombi, lakini hata wakati huo unakupita ukiwa tayari umelala.
Yeah.
Unajua Mungu alinipa ufunuo wa hiki kipindi cha Sema na Siku Yako. Siku moja nikaja hapa kanisani nikakuta giza. Yaani Roho Mtakatifu akaniambia hebu zungukia makanisa ili muone kwa nini watu wengine wana magorofa hapa town alafu nyinyi hamna. Nikaenda, nilipanda hapo juu pana kanisa, nikakuta giza. Nikashuka hapa chini kanisa giza. Wakati naendelea pita pita nikakuta eneo lingine dini nyingine, watu viatu vimerundamana nje wanakimbizana, na kila ninaopishana nao ni wa type ile ile. Nikasema sasa tunamlaumu nini Mungu? Tunamlaumu nini Mungu? Ndipo nikasema sasa wenyewe wakilianzisha, mimi naanza kabla. Nikarudi saa 10. Nikaomba, nakumbuka kipindi hicho Bishop Merisheki akaniruhusu, ikaanza saa 10. Saa 10 ikawa niko Marekani, nikawa nakituma hivyo hivyo saa 10. Ndugu, simu ambazo nilizipata kwa jinsi watu walivyofungulia. Sasa niliporudi, mchungaji Bigurube akasema no, kwa sababu hiki kitu kinafungua wengi, tupige masaa mawili, tuanze saa 9 sasa.
Hallelujah.
Sasa hiyo ni noma zaidi. Saa 9 tunaanza mpaka saa 11. Ni masaa mawili ambao jana yule mpiga kinanda akaniambia siku moja nimekaa nimelala, naona kama kitanda kinanirusha rusha, hapo ni kama kuna radi inapita. Yuko kuamka nikakuta nisema siku yako.
Hallelujah.
Huko naona mke wangu yeye amesha flow yuko kule. Ni neema tunayoipata kupitia hii radio yetu ambayo inawawezesha watu kumwabudu Mungu. Ni lifti zimetolewa kwa ajili ya wewe kwenda.
Amen.
Na ipo siku, sijui ni siku gani, mtumishi wa Mungu akiwa anakesha mpaka asubuhi. Wengine yani anakesha anakuja ananikabidhi kijiti saa 9, mimi naliendeleza. Ni kwa ajili ya watu wajijue kwamba wanahitajika kutafuta uso wa Mungu.
Amen, amen.
Si mafuta, maji, fruto zilipendwa.
Keki wa
Zilipendwa ni agano la kale, lakini agano jipya, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanauteka. Haleluya. Hebu tuzipitie haraka haraka. Sasa watoto, Mungu anapenda variety.
variety.
Watoto wa kike na wa kiume.
Yeah.
Yaani ndio Mungu anapenda vitu vya namna hiyo. Sasa hawa wakiamua wa kiume wa kiume tu jamani. Wewe ndio najua wewe ndio nilikuwa nakutafuta. Unaharibu kazi za watu. Kwa hiyo jamani tuungane hiyo saa 9 tuhakikishe tunawaharibia dili zao.
Karibia kazi zao.
Wakikwambia unaharibu, wewe change gear, ongeza zaidi.
Yeah.
Unaona?
Ingine anasema alizuiwa kuja hapa madhabahuni.
Awe
Yeah.
Yeah, alizuiwa kuja, mwingine ameambiwa auwe sijui mama yake.
Maana yake hiyo pia ni roho fulani ambayo inaachiliwa kwa watu kwa ajili ya kichawi, Kukuzuia kwenda sehemu sahihi, mahali ambapo unaweza ukapata msaada.
Ya, wengine wanapoteaga geti. Mwingine alijikuta yuko mnara wa saa. Lakini lengo lake lilikuwa kuja hapa.
Sasa.
Na anasemaga tumemzungusha, tumemzungusha. Nikasema sasa hivi naweka malaika pale getini wawalete watu.
Amen.
Maombi hayo ni ya muhimu sana. Mugasha, unanisikia? Napoomba tuwaite watu popote walipo, tuma malaika watu wanaokuja. Mfano leo Alhamisi, yaani kikosi cha malaika kipige patrol Arusha nzima, hata Moshi kama wanataka kuja.
Yeah. Arusha nzima, hata Moshi.
Alafu pia kuombea mitandao. Kuna wakati unakuta wanakata, mbona sisikii sauti, mbona inakatika katika? Na anga pia tunaliombea.
Amen.
Tupanue uwezo wetu wa kuombea. Okay, uchumi umeyumba, ana bahati analeta fungu la kumi. Alafu huyu mume wake ndio anamhamasisha, peleka hiyo, sio hela yangu. Lakini tukakamata mwingine, mume wake ndio anazuia.
Anazuia.
Yaani Mungu ni mwaminifu. Tuendelee na kipindi kinachoendelea. Naamini mambo mengine yako wazi kabisa, mtu ameelewa kabisa kwamba nini kinatakiwa. Somo la leo nimeona tuangalie kidogo juu ya umuhimu wa kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Kama jinsi ambavyo nimeeleza uchawi wa kisasa, uchawi wa kizazi kipya, mara uchawi maagano, sijui masoni na vitakataka mbalimbali. Tukaona kwamba kuna uchawi kila eneo.
Amen.
Wachawi wameingia mpaka makanisani. Mtu anashindwa kujua. Usifikiri popote penye msalaba ukafikiri Yesu yupo. Kuna misalaba mingine ni ya nani?
Ya shetani.
Ya mwizi.
Ya mwizi.
Wapo wakora wameweka msalaba lakini ni matapeli wa kutupwa.
Kabisa.
Ndio wale maombi ya laki, sijui ya milioni ngapi. Yo, hao ni matapeli, ni ule msalaba wa kushoto. Kwa hiyo uwe makini. Sasa tunamhitaji Roho Mtakatifu sana sana katika haya maisha tulionayo. Tuliona katika umuhimu wa kujua ulimwengu wa roho. Yesu alisema, aliwaambia wanafunzi wake, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Sisi tumejaliwa, yani kuna neema ya kuzijua. Hiyo neema inakujaje? Ni kwa njia ya kujaa nguvu za Roho Mtakatifu.
Amina, amina.
Roho Mtakatifu anajua kitu Mungu anachowaza.
Amen.
Kwanza Roho Mtakatifu mwenyewe ni Mungu.
Ndio Mungu mwenyewe.
Unaona?
Amen.
Unajua Mungu ameamua kumconnect, kujiconnect na mwanadamu kwa namna ya ajabu sana. Immanueli, Mungu pamoja na sisi.
Amen.
Hivyo unavyovisikia kichwani mwako vinaongea ongea, naweza shetani akakuongelesha au wewe mwenyewe ukajiongelesha au Mungu akaongea nawe.
Au Mungu akakuongelesha.
Jana ulisoma kuna mikono mitatu
Mitatu inayofanya kazi duniani.
inayofanya kazi duniani. Mkono gani na mkono?
Wa kwanza ni wa Mungu, mkono wa pili ni wa shetani, na mkono wa tatu ni wa mwanadamu anayetumia nguvu za giza.
Mwanadamu.
Unaona? Nilimshangaa Yesu wakati Petro amemwambia hapana, hutakufa. Hutakufa msalabani. Yaani wanabishana na Petro. Kitu Yesu alisema. Alisema rudi nyuma shetani.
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 Hapo akarudia, huyawazi ya Mungu, unawaza ya wanadamu. Hapo yani amemkemea shetani. Alafu ameanza kusema mawazo unayowaza ni ya kibinadamu. Ni vipi? Kuna mawazo unaweza ukayapokea ni mawazo ya kawaida kabisa, ni lojiki. Lakini nyuma yake iko nguvu ya shetani. Yesu alijua kupambanua shetani ni yupi na binadamu ni yupi, na wapi shetani na binadamu wameungana. Kwa hiyo akamuondoa shetani, alafu akamfundisha mwanadamu. Unaona? Sasa sio kwamba mtu kwa sababu nzi ametua unapiga nzi pamoja na mtu, lazima ujue kutenganisha. Ndicho kitu ambacho tunahitajika katika nyakati tulizo nazo. Ujue hapa kuna pepo, hapa nimfundishe mtu. Unaona? Mwanadamu tumeangalia tukaona kuna matunda ya Roho. Yapo matunda ya Roho Mtakatifu Yako matunda ya mwili. Unaona? Huu mwili hayo matunda yake ndio yanavutaga mapepo, yanaingia. Tumesema tumezaliwa kwenye mwili wa dhambi. Unaona, mwili wetu tu, katoto kanazaliwa tayari kana dhambi. Unaona?
Yeah.
Sasa kitu kinachokuja kutokea ni kwamba huu mwili wa dhambi, ndio maana kuokoka ni kuzaliwa mara ya pili, kwamba ule mwili wa zamani sasa tuna uwezo wa kuudhibiti.
Ya pili. Yeah.
Na Biblia inaongeza lugha ngumu, tunaua. Anasema vifisheni viungo vyenu, uweni matendo ya mwili, tunayaua.
Vyenyu
Amen, amen.
Lakini sasa ukia entertain, ukiaacha yanaanza kusababisha pepo wapate nafasi ya kukutawala. Okay, sasa baada ya kuokoka pia tumeona pepo wanaweza wakakufuatilia na wanaweza wakaingia kwenye maisha yako.
Amen.
Sasa ni nini hasa kitakachokuwezesha kushinda? Sasa wengi wameshindana kwa nguvu tu za kawaida, wakati kuna nguvu.
Za kibinadamu.
Alafu hivi anaposema mjazwe, ina maana zinaweza zikapungua, si ndio?
Ndio maana yake.
Chombo kinachojazwa lazima jaza. Ukijaza kunaweza. Na ukiangalia siku ya Pentekoste ilikuwa ndio siku ya kujazwa rasmi Roho Mtakatifu, ambayo Yoeli alisema kwamba itakuwa nyakati za mwisho.
Ya kujazwa.
Kwa hiyo dalili ya kwanza kwamba tupo nyakati za mwisho ilianza pale ujazo wa Roho Mtakatifu.
Ni ujazo wa Roho Mtakatifu.
Na si mwisho, sasa hivi tunaelekea mwisho wa mwisho. Ina maana Roho Mtakatifu ndio atazidi kujaza.
Kujaa zaidi, atafurika.
Mimi nakumbuka enzangu ile miaka ya 90, wakati namtafuta Roho Mtakatifu, ilikuwa lazima uende mlimani. Walikuwa kuna neno la tarry until. Lile lilikuwa linafundishwa, yani subiri mpaka upokee. Tulikuwa tunafuata ile maana wanafunzi baada ya Yesu kuondoka ilibidi wakae gorofani.
Chumba cha juu.
Chumba cha juu, wakasubiri ndio Roho Mtakatifu akaja. Sasa Wapentekoste wa kipindi kile walikuwa wanatufundisha kwamba lazima usubiri sana. Lakini siku hizi mambo yamerahisishwa. Yaani tumegundua kwamba ameshamwagwa tayari. Ni kushukuru tu anaingia. Ndio maana ukifika hapa tunakuambia sema asante asante. Hakuna maombi tena. Asante asante, ghafla ulimi umekamatwa, yuko ndani. Maana tayari zawadi imetolewa.
Hallelujah. Amen.
Kinachotakiwa ni kusema asante, ila uwe na kiu ya kuweza kujazwa.
Asante kupokea.
Sasa pale pale kuna kitu waliambiwa wakae katika chumba cha juu. Sasa kile chumba cha juu si mjengo ama chumba kwenye ate cha halisia ama gorofani mahali.
Kwamba uje gorofani
Yaani Mungu anasema ukae sasa katika mkao ambao utaruhusu nguvu za Mungu zikuingie, zikujae.
Yeah. Yeah.
Uwe na kiu cha neno la Mungu, uwe na utakatifu.
Yes.
Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kama vile alivyo mtakatifu nasi tuwe watakatifu.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo ni kama maandalizi ambayo sasa yanakuingiza kwenye ile eneo sasa la kupokea zile nguvu.
Yeah.
Si ati sasa utoke mahali upo sasa useme sasa mi kwangu mi naishi chumba mahali karibu si na mto, sasa nitatoa wapi tena chumba cha juu? Hapana. Ni mambo ya kiroho. Yaani uanze sasa moyo wako uweke na utayari.
Kuna dini ambazo zinakataza kabisa ujazo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana tunaziita dini potofu, imani potofu. Wewe ukiona unanenwa kanisa zima linakuangalia, ujue mtaa uliopo ni danger zone. Kwa hiyo tupo kwenye wakati ambao lazima tuelezane ukweli.
Amen.
Sio wale waasisi wa dini fulani ndio alianzisha, iwe dini ya kwanza au ya mwisho. Tunaangalia Biblia inasema nini. Lazima watu wajue umuhimu wa Roho Mtakatifu katika nyakati tulizo nazo. Ni wa muhimu kuliko chochote.
Amen.
Yeah.
Alafu kuna kitu pia pale kinachohusu habari hizo za Roho Mtakatifu, na tulikiangalia asubuhi kinasema na wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Na nilipokupokea nikasema Pentecost sio dini, ni siku ambayo Roho Mtakatifu alishuka. Nakuta mwingine ukianza kunena usituletee Pentecost. Nani alikwambia ujazo wa Roho Mtakatifu ni dini?
Ni kwa ajili ya kila aaminiye. Lazima awe na kiu ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Amina.
Unaona?
Hiyo kiu atakiwa itengeneze ndani ya nafsi yake.
Ndani ya nafsi yake.
Yeah, atengeneze mazingira wazungu wanaita conducive atmosphere.
Ile Yeah, conducive atmosphere.
Conducive atmosphere.
Yaani jana hii kitu tunayosema, kuna mmoja alitoka kwenye dini ambayo wanasema nani kunena kwa lugha zilipendwa, ilikuwa ni ishara ya siku ile ile, lakini sasa nikawa namuongoza ujazo wa Roho Mtakatifu. Sasa inaonekana mafundisho yamemkaa sana. Kila nikitaka nimwekeze, yani naona ni kama analala usingizi. Nikasema ese bado ana njaa. Mtu kama una kiu, yani ukilazimishiwa maji utasikia mtu nikasema tulia, njaa iingie ndio utaelewa maana ya Roho Mtakatifu. Nikamwacha. Lazima uwe na kiu, uwe na njaa. Na mara nyingi mtu akija hapa aseme, mtumishi, hitaji langu nataka kujazwa Roho Mtakatifu. Nakwambia sekunde kimekamata.
Huyo ana kiu.
Amemjua. Ndio maana tunatakiwa kufundisha habari za Roho Mtakatifu kuliko chochote. Na katika kitu kilichopotea makanisani sasa hivi, hasa kwenye hizi dini za manabii feki hizo, sijui ministry, nakwambia mambo ya ujazo wa Roho Mtakatifu hakuna. Ni upako, upako, upako. Mtu anaanguka anainuka na vumbi, haneni kwa lugha, hajajazwa wala chochote. Sasa iko wapi nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya kanisa? Ziko wapi? Ndio maana watu mapepo yakilipuka sana, ndio sasa leo kulikuwa na uwepo. Uwepo. Nataka uwepo, watu wanene kwa lugha. Kanisa zima tukute ta, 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 ta. Yule anatoa unabii, yule anatafsiri, yule ananena, huye hapo ndio tunasema kulikuwa na uwepo.
Hallelujah.
Yes.
Mapepo yamejaa kanisani, tunasema ndio uwepo umejaa. No, lazima tufundishane ukweli ya kwamba okoka, jazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio maana mapepo atapata nafasi. Jazwa nguvu za Roho Mtakatifu, afu mpende. Mwingine anasema tangu mkutano wa nani ndio kule lelini ndio nilinenaga kwa lugha. Ilikuwa show au nini? Roho Mtakatifu anatakiwa leo wakati tunaanza maombi ya sema na siku yako, nilisikia mshukuru Roho Mtakatifu. Ndugu yangu chumbani hapa nilisikia nguvu za Mungu zikinishukia. Roho Mtakatifu awe rafiki yako wa karibu. Iwe ndio hebu tuone Yohana 16 anasemaje? Mstari wa 5. Mambo ambayo Yesu alikuwa anazungumza, anawaachia usia wanafunzi wake. Anasema, lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye unakwenda wapi? Ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu. Wakisikia Yesu anasema naondoka, unatuachaje mzee? Yani ilikuwa huzuni, maana walikuwa wanatamba kwa sababu wako na Yesu. Mpaka saa zingine tuwabomoe na faya nini? Wanaleta nini? Wako na Yesu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Amina.
Kwa Yesu akasema, okay, saa hizi si tuko pamoja, nimevaa mwili, anakuja mtambo mwingine ambaye atakuwepo dunia nzima kwa wakati wote. Anakuja msaidizi mwingine, yani type yangu nyingine inakuja.
Maana yake ni hivi, mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Yesu alipokuwa hapa duniani baada ya kuimaliza kazi ambayo Mungu alikuwa amempeleka kufanya, wakati ulipofikia sasa aondoke arudi kwa yeye aliyempeleka, aliwaambia wanafunzi, nitawaachia msaidizi.
Yeah.
Maana yake sasa automatically kukawa na shift katika ulimwengu wa roho, ya kwamba sasa kanisa sasa limekabidhiwa, ni kama zile mbio za kupokezana vijiti, unaziona sasa.
Yeah. Yeah.
Akawa sasa anayekabidhiwa sasa kijiti ni Roho Mtakatifu.
Yeah.
Na sasa yeye ndiye analishikilia kanisa hapa. Ndio unaona ukisoma neno la Mungu linasema yupo yeye ambaye anashikilia ulimwengu kwa sasa. Atakapoondolewa yule mpinga Kristo naye atadhihirishwa. Sasa nasema yule ambaye anashikilia ni Roho Mtakatifu.
Yeah.
Tuko katika enzi ya Roho Mtakatifu. Ukitaka kushinda lazima uwe naye ndani yako.
Kama jinsi wanafunzi walivyomtegemea Yesu kwa kila kitu, mpaka hela mfukoni, mpaka kodi. Kipindi hicho hata kufunga walikuwa hawafungi. Unaona?
Kwa sababu nini? Yesu si yupo mtaani. Lakini akampa Roho Mtakatifu. Ni mtu wa kumjua tabia zake, anafanyaje kazi, mambo yake yakoje. Sasa huyu ndio kiboko ya uchawi wa aina zote.
Amen.
Hallelujah.
Kama wachawi wanaweza wakajua mambo yako, yeye nakwambia leo asubuhi nilikuwa na maombi yale, anatangaza mwisho tangu mwanzo. Huyo ndio Mungu wetu.
Hallelujah.
Yaani anaujua mwisho wake. Hawa wabashiri wapiga ramli wenyewe wanakubashiria, na ukikubali vile walivyo navyo utaishia hivyo hivyo walivyokutabiria. Wakikwambia utakufa, nakwambia utakufa kweli. Kwa sababu nini? Umeingia kwenye kamtego kao. Lakini umenaswa.
Mnaso wagiza.
Ehe. Na sasa kazi ya Roho Mtakatifu. Naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Mtu yani maswali mengine, hivi na nini dhambi sio dhambi? Hivi kunywa pombe ni dhambi sio dhambi? Hiyo sio swala la kudiscuss masaa lisaa lizima eti mnabishana kwenye kipindi dhambi sio dhambi. Waambie jazwa Roho Mtakatifu. Maana Biblia inasema msilewe kwa mvinyo, mfanye nini?
Leo kwa
Mlewe
Kwa Roho Mtakatifu.
nguvu ya Mtakatifu.
Kuna kinywaji kingine kinaitwa Holy Spirit.
Yes.
Holy Spirit ndio kinywaji kinachotembea mtaani saizi.
Cha kisasa.
Hallelujah.
Kinauzika.
Yes.
Kinanoga.
Nakwambia ukilewa Roho Mtakatifu, wewe bwana we, iko raha.
Hallelujah.
Kinaitwa kinywaji cha ufalme wa Mungu.
Hivi yeah. Hivyo vinywaji vingine vitakuangushia mtaroni huko. Sasa anasema atatua habari ya dhambi. Sio kila kitu lazima kwambie hii dhambi, hii dhambi. Wana wa Israeli yaliwashinda, waliweka sheria 600 nazo hazikuwasaidia. Wakaunda mpaka talaka ili kurekebisha ndoa. Wapi? Unaona? Lakini alipokuja Roho Mtakatifu anasema ni mwisho wa sheria.
Amen.
Sheria zote hakuna. Yeye mwenyewe ndio atakwambia uvae nguo gani, uvae namna gani, maisha yako yaweje. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwa mtu aliyeokoka katika nyakati tulizo nazo. Atatujulisha habari ya dhambi. Siku hizi nakwambia jitu linakodolea tu TV, alijui hiki ni dhambi sio dhambi. Itu na mshabiki tu wa mambo yanayoendelea kwenye dunia. Jamani, nawasihi jitoeni miili yenu, ndio ibada yenye maana. Angalia hayo macho yako, unaangalia nini? Yaani uko tayari kuacha ibada, umekodolea mpira tu. Dhambi zingine sio lazima tuelezee kila mtu kwamba hiki ni dhambi, hiki ni dhambi. Roho Mtakatifu yeye atakujulisha. Kazana na Roho Mtakatifu atakujulisha mpaka mizimu ya ukoo iliyokamata, inayosababisha uteseke kwenye biashara zako, inayosababisha usote na maisha upitie wakati mgumu, atakwambia Roho Mtakatifu.
Amen.
Sio lazima asajili aeleze kila kitu.
Amen.
Ingine tukiongea hapa sasa, ametuanza. Roho Mtakatifu akikaa na kwambia atakufunulia kila kitu. Haki zako ni zipi? Kuna maisha unaishi wewe unafikiri ndio haki yako, kumbe sio wa type hiyo ndugu yangu. Kuna watu wamekalia haki yako. Sasa Roho Mtakatifu ndio anainua wivu wa Bwana ndani yako. Mtu unakuta tu no, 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 haya maisha sio kwangu. Mbona nasota namna hii? Mbona nakaa hapa? Haki inainuliwa na nani? Roho Mtakatifu. Hukumu. Hukumu hapa sio uende kuhukumiwa mahakamani. Maamuzi. Maana ya hukumu ni maamuzi. Kwamba enough is enough. Haya maisha huhitajiki kuendelea kuyaishi. Nenda namna hii. Nenda hapa. Unaona? Anasema kwa habari ya dhambi kwa sababu hawaniamini mimi. Unaona? Anasema kwa habari ya haki kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba. Nikiwa kwa Baba haki zenu zinashuka. Maana nataka kusali, alisema salini hivi: Dadii ulioko mbinguni, jina lako litukuzwe. Yaani unampamba kwanza, alafu mikate inaanza kushuka. Unaona? Wala amnioni tena kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Mkuu wa ulimwengu huu unajua ni nani?
Shetani.
Shetani.
Shetani amekwisha kuhukumiwa. Yaani kesi ishaisha. Sasa hivi tunatangaza tu ushindi tuliopata.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo hakuna haja tena ya kumhukumu shetani. Hukumu imepita.
Amen, amen.
Tunachotangaza ni ushindi. Kombe tunalo mkononi.
Hallelujah.
Haya, anasema hata bado sasa anayetusaidia hivi vyote ni Roho Mtakatifu.
La sivyo utaendelea tu kumpamba shetani. Kwa sababu nini? Huna nguvu. Hata bado ni kali, ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Ana mengi ya kukuambia, lakini huwezi kustahimili, yani kilo zako yatakuzidi. Yesu kuna wakati mwingine anafundisha hapo, jamani, hata mambo madogo kama haya. Sasa nikiwaambia ya mbinguni yenyewe. Akija sasa Roho Mtakatifu ndio anatupa stamina ya kupokea vitu vya kimungu. Unapoendelea kujazwa Roho Mtakatifu ndio una uwezo wa kudaka vitu. Wengi mbona Biblia naisoma sielewi. Mbona nasikia nikiomba nasinzia. Ndugu yangu, dawa Roho Mtakatifu. Hakikisha unanena. Isipungue hata lisali moja. Wakati nena uko peke yako, nena. Paulo anasema ninanena kwa lugha kuliko ninyi nyote. Unaona? Ingawa nikiwa kanisani leo, unajua tulijisawe. Tulianza kunena tu.
La kabasa.
Ni samandoro toto. Nikasema sasa wa redioni tukiwa madhabahuni tunatakiwa kutafsiri.
Oh.
Ndio nikachukua mic nikaanza kutafsiri. Nikasema Roho wa Bwana yuko hapa. Anapita, anapita, anapita. Sasa wengine ukisikia tu rika moko kotetete. Sasa ukiona ninasema kwa Kiswahili ndio tafsiri inaendelea pale. Usifikiri anachanganya lugha na Kiswahili. Tafsiri ndio zinaendelea pale. Unaona? Anasema lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Wengi wanatamani kujua kesho yangu ikoje. Wengi wanatamani kujua hivi itakuwaje maisha haya, ni mpaka lini hali hii? Lakini hayo yote yapo ndani ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa hiyo wengi wanajua, wanatamani vitu, lakini badala ya kutamani vitu, anza sasa kutamani mahusiano yako na Roho Mtakatifu yaongezeke. Mimi nikwambie, utaenjoy maisha.
Amen.
Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwenye kizazi tulicho nacho.
Amen.
Ili kuzuia nguvu za kichawi. Hapo ndio break ya wachawi, waganga na wanajimu. Sasa naona kipindi chetu muda umekwenda, kwa leo tutaishia hapa. Lakini ninapenda, unaweza ukakuta mafundisho ni mazuri, ungetamani na wenzako wengine wayapate. Fuatilia kwenye Shalom Fire Online TV. Shalom Fire Online TV, au kwenye Facebook ni Shalom Shalom. Hiyo ilikuwa ni YouTube. Unaweza ukamtumia hata ndugu yako ukashare naye, ukapata hizi jumbe nzuri ambazo ni adimu kwa kizazi tulicho nacho. Kizazi cha pokea pokea, paka mafuta, kunywa maji, upako wa nani sijui, lakini nakwambia hii ndio upako wenyewe. Roho Mtakatifu ndio mwenyewe ni upako.
Hallelujah.
Unaona? Kwa hiyo au ukitaka kuwasiliana na namba yangu ni 0743605879 missionary. Kuanzia wiki lijalo tunaingia field huko. Kwa hiyo msupport missionary wako kwa namba hii ya sadaka 0748000171 ili hii huduma iendelee kwa nguvu kabisa.
Amen.
Na Ijumaa ndio kesho, namba ya maswali. Kama una swali lolote ya vipindi ambavyo nafundisha ni 0683 4444 58. 0683 4444 58. Kesho tutakuwa tunajibu maswali ya watu mbalimbali. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Pia namba yetu ya maombezi masaa 24, unataka kuombewa, labda umempigia missionary umpati, piga namba hii 0765 37 54 32. Pia tunaendelea na huduma ya kumhudumia mtu mmoja mmoja. Tunapomaliza Morning Glory kuanzia wengi wananiuliza huduma zinapatikana saa ngapi? Hapa ni masaa 24. Ukija na pepo, ukija na tatizo na shida yako yoyote, unahudumiwa. Na kanisa hili liko wapi? Ili huyu mtu anayepita kwenye shida yote aje. Kanisa lipo juu ya mnara wa Mwenge, Mkabala na Kaloleni Sekondari, maarufu kwa jina la Shalom, kanisa la Shalom. Bodaboda yote atakuleta tu. Kwa hiyo jitahidi kufika hapa, au umeamua kuokoka, njoo ujiunge nasi. Utabatizwa kwa maji mengi, utaendelea kwa mshirika mwaminifu. Au unayetaka kuokoka, fuatisha sala hii. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea.
Bwana Yesu, Ninakupokea.
Uwe Bwana, na Mwokozi wangu.
uwe Bwana Na Mwokozi wangu.
Namkataa shetani, na mambo yake yote.
Namkataa shetani Na mambo yake yote.
Jina langu lifutwe kuzimu, Liandikwe mbinguni, kwenye kitabu cha uzima.
Jina langu lifutwe kuzimu. Liandikwe mbinguni, Kwenye kitabu cha uzima.
Tayari umeokoka.
Amen.
Mungu akubariki. Endelea kusikiliza Radio Shalom 97.3. Amen, amen, amen.